Job to do.
Asante sana. Your Excellency, hii mambo ya pesa isiwatishe sana. Kule mitaboni yako watu wanasema kula kwa Kasongo, kura kwa Kalonzo. Endelea.
Asante. God is good and all the time, and that's his nature. Wow. Kwa viongozi wangu United Opposition, kwa clergy, mwanzo nataka kuwa congratulate wote ambao wachungaji ambao mmekuwa ordained leo. May the Lord guide you as you go to do his work. Jina langu ni Mawathe, nafanya kibarua hapa Embakasi South Constituency. Mimi ni mtu wa mkono watu wa Embakasi South Constituency. Jambo ambalo mimi ningetaka kuzungumzia, kuna hii pang'ang'a propaganda ambao wanaeneza kila siku. Oh, fulani ameenda State House. Oh, sijui nani anakuja State House. Oh, tunazungumza na fulani. Wacha tuwaambie ukweli, ama tumezungumza na fulani, tumekutana na fulani jana usiku. Hiyo propaganda, Kalonzo will never join you. Kalonzo atasimama na wananchi. Hiyo propaganda imeenea sana kwa mitandao ya kwamba fulani na fulani wanazungumza. Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote. Wacha niwaambie authoritatively, Kalonzo hajawahi kuzungumza na mtu yote na hatawahi kuzungumza na mtu yote, sababu yeye yuko hapa kukomboa Kenya. Hii team yetu ya United Opposition ya Kalonzo Musyoka, Riggy G, Eugene Wamalwa, ndugu spika wangu Justin Muturi, hakuna siku ambayo hata mmoja wao atawahi kwenda State House ama kuzungumza na mtu wa State House. Sisi kuweni tayari kupelekwa nyumbani. Kwa nini watu ambao wana uongozi ama asilimia 72, 74%, 72 to 74% waje kujoin mtu ambaye yuko na 16.8, 17%? Wewe nyinyi ambao mmefanya hayo makosa, mmedhulumu wananchi, mmelete ma outback huko, mnafanya abduction, hakuna mtu anataka kuungana na nyinyi. Hakuna siku hata moja, wacha niwaambie, Kalonzo atawahi kuungana na nyinyi. Kwa hivyo hiyo propaganda, the propaganda machine, endeleeni, lakini mjue kwamba nimewaambia authoritatively, hajawahi kutana na mtu yote na hatawahi kutana na mtu yote. Asanteni na Mungu awabariki.
Vinara wetu ambao wako hapa, mabishops na.